Nifuatilie kiasi kwamba sina hata raha. Kwa hiyo mimi nala nyumbani kwangu, naishi kwangu. Kwa hiyo nikipata cha hamu mimi nisile.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yetu bwana ni Mama Khadija. Mama Khadija naye anasema kuna malalamiko kidogo moyoni mwake, anajiona hayupo salama kutokana na mambo fulani yanayotokea kadhaa mtaani, labda kuna vitu fulani na yeye halizishwi. Mama, vipi hali yako?
Salama.
Naona bwana mpaka unashusha kwanza pumzi, kuna kahasira fulani kanakuja.
Yaani kwa kweli moyo wangu una kijiasira fulani hivi, ila naipotezea fulani.
Nini yani nini hasa kinachotokea, kinachoendelea moyoni mwako, kinachofukuta?
Kiukweli bwana, mimi dukuduku langu kubwa ni kwa huyu dada. Yaani huyu dada mimi ananifuatilia sana. Yaani huyu Mama Salama, yaani Mama Salama nashindwa kumuelewa, sijui anataa analipwa na nani. Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa, ina maana mimi ndio mtenda dhambi katika hii dunia, ni mimi tu. Maana mambo yale yalikuwa hatakiwi hata kuwa makubwa. Maana ilikuwa ni siri. Yeye sasa kwa nini mimi kuja kuniniliu kunifanyia mimi mambo kama yale? Kuniletea niniliu kwa kuleta wewe. Ile ingekuwa siri ya kufichika tu pale. Wangapi wanafanya mambo yao gizani? Na aonekani mambo yanaishia huko kwa huko. Ina maana pale tungekuwa tumemalizana huko kwa huko, lisingeendelea kwa jambo jingine. Haya anatrendisha sijui nini. Mimi nimeninili na mchungaji Yakobo, sijui mwimba kwaya, yote vinatokeana na nini? Anatrendisha ubaya, yani ananifuatilia kiasi kwamba sina hata raha. Kwa hiyo mimi nala nyumbani kwangu, naishi kwangu. Sina hata muda na yeye yule dada. Anataka mimi nifanyeje? Kwa hiyo nikipata cha hamu mimi nisile au nisisuuze moyo wangu. Ndio maana Tanzania ilipopata mwaka 61 ilipopata uhuru, kila mtu akawa na uhuru wa maisha yake, lakini yule ananinyima uhuru. Kwa nini mimi ananinyima uhuru?
Ndio, na si kweli tunaona kweli, mbona anaingilia sana maisha ya watu? Manake watu msifanye mambo yenu kwa uhuru wenu.
Yaani sina hata amani. Yaani nikiwa na mpenzi wangu yeye ni kwake ni shida sana. Hata sijui nifanyeje. Anataka nifanyeje sasa yani? Maana nashindwa kumuelewa kiasi kwamba.
Wewe mambo yako unashindwa kuyafanya kwa uhuru, lakini wewe si una mume lakini.
Hata kama mume sina, kwa nini nikipata cha hamu nisijiachie?
Okay.
Mtu anapanda paka kwenye miti. Anatafuta nini kunifuatilia mimi? Mwisho wa siku adondoke avunjike mkono na utu uzima ule sijui huo mkono utaungika vipi. Yaani waanze kusema Mama Khadija mchawi kampiga sijui kinini bomu limemlipukia mwenzie mkono umekatika.
Waje kusema Mama Khadija mchawi.
Ya nini yote? Asekaa kwa kutulia na ule usingo wake.
Ye mbona si atuonage mambo yake mkiyasema sema? Ni kwa nini? Kwamba nyinyi hampendagi kufuatilia mambo yake au ni nini?
Bwana yule mambo yake ana mambo mengi. Yeye hivyo vinini, hivyo vimeshika kivyake anavyovininiliu yeye haonekani. Vinavyoonekana vya Mama Khadija. Yeye mwenyewe ana vimeshika kivyake. Tena vinyama choma vyake nakwambia ninavyokuambia, sikwambii. Kwa sababu na mimi sasa hivi inabidi, yani kwanza inabidi yule pale yule dada ahamishwe mtaa.
Watu kwamba hamna amani kwa sababu yake yeye.
Hatuna amani, jambo la kufanya saa 9 za usiku, saa 8. Ina maana yeye asubuhi anayo kama kakumulika. Yaani kama kakumulika ninavyokuambia, yani mambo kibao anaelezea, utazania alikuwepo pembeni.
Ina maana nyinyi siku ile mlichokuwa mnataka mfanye, mlikuwa mnataka iwe siri kabisa, hata mtu mmoja sijui.
Mimi nilikuwa nataka iwe siri. Kwa sababu lile jambo bwana mchungaji mwenyewe pia lilimfedhehesha kiukweli.
Ndio. Maana watu wanawaambiaga bwana muwe na kaba, muwe na siri.
Mwe na kaba, mwe na siri. Na ndio maana mchungaji nimejua ana koromero. Afu yeye mwanaume. Hawezi akatoka kaenda kalitrendisha hata akafika pale kanisani, tumsifu, sijui nini, afu mwisho wa siku aanze kutrendisha hivyo, itakuwa anajizalilisha yeye mwenyewe. Angenyamaza likaishia hivyo. Lakini sio yule dada alichokifanya sijakipenda. Nitamuundia na yeye tume aondoke hapa mtaani, apate adhabu yoyote tu aondoke. Katuchosha kwa kweli.
Nini mlichomkosea? Kwa nini anawafuatilia sana?
Yaani mimi nashindwa kuelewa anachotufuatilia ni kitu gani hasa. Mimi yani simuelewi kabisa yule mama. Yaani mara juu ya miti, mara madirishani, mara sasa yani kama anataka si umjue kama yupo maeneo, yani akipita tu utasikia vinyimbo, nipo hapa, nimejaa tele. Sijui yani ananishangaza. Yaani mpaka ujue kama yeye anapita huyo. Kama una jambo lako sasa unyamaze, unyute kwanza, unyamaze ulisikilizie. Sasa anaondoka muda huo.
Ndo kwanza atazunguka, nipo titi, nipo nyonyo. Mimi namwangalia tu kijiko.
Umejaa tele.
Yaani namwangalia tu kijichongonzo kwa sema ukweli wa Mungu.
Kwa hiyo humkubali wala nini?
Asimkubali wa nini sasa?
Kumfagilia.
Ah, wa kazi gani? Yaani yule mama ni mbea, mbea yani alipitiliza kiwango. Ananinyima uhuru. Hii nchi ya uhuru, Tanzania ni nchi ya amani. Sasa yeye anataka mimi nifanye jambo langu wapi? Niende vichakani au?
Na uzuri unafanyia nyumbani kwako, chumbani kwako.
Nyumbani kwangu, chumbani kwangu.
Unajistiri.
Najistiri. Lazima nijistiri kwa sababu binadamu nimeumbwa na moyo.
Inapotokea vile ndio hivyo.
Inapotokea huna budi. Sasa nataka mimi nikafanyie wapi?
Na ile jambo siku ile lingekuwa siri, manake mpaka leo ingekuwa mambo yanaendelea tu kimya kimya, yani hakuna ambalo ingekuwa hakuna kelele zozote.
Mbingu. Yaani hata uokovu wangu ungedumu kwa sababu ningetaka ile issue isiendelee, ningekazana na maombi ya kanisani. Yaani kanivunja paka moyo. Yaani nilikuwa nawaza sana mimi. Watanipokeaje waumini wenzangu kwa lile alilolifanya, maana kunizalilisha. Kwa sababu mtumishi alivyoniambia mimi umama ni shetani, sijui nilijisikia vibaya kwa kweli. Yaani imagine yani umetoshatoka kufanya kitu na mtu. Ushapewa raha zote za dunia, ushasahau, afu mwisho wa siku yule mtu akiinuka pale anakuambia yani huyu ni shetani, lijini. Yani nikajihisi sijui yani kama sijui kenge, sijui hata mnyama gani, hata sijui ni mnyama gani kwa kweli.
Kenge yupe blue kenge.
Yaani hata sijui ni blue kenge, hata sijui ni nyani. Yaani kama nimeroa pale. Sema nikajikaza tu nikamwangalia mchungaji nikasema huyu ana lolote. Sasa nilikuwa nimejisikia vibaya. Kwa nini mchungaji aniambie maneno yale?
Na mchungaji ulimpa kila kitu.
Achana na hiyo habari. Mchungaji ana mitrendisho.
Alienjoy.
Ndio hivyo lakini sijapenda.
Yeye mchungaji, lakini wewe unavyoona wewe ulivyokuwa unakadiriona kweli hapa kweli anafurahi hata yeye.
Mimi mtumishi sijaonana naye.
Lakini kwa pale muda ule ulikuwa unaona anafurahi.
Hivyo uende kucheza mpira afu usijue unaniniliu magoli unayofunga usijue unafurahi au ufurahi. Ukimfunga mpinzani wako.
Ndio. Alifunga. Ngapi?
Hiyo double decker. Watu wengine wanakula na nguvu zao za asili.
We. Dabo dabo.
Mtangazaji usinikere basi. Usiwe nawe kaa mama Salama, maana wewe unapatana sana yule mama kwa sababu yule mama umbea wake anapokutrendishia wewe una enjoy.
Mimi sio kama na enjoy, lakini kuna mambo fulani kama kurekebisha tabia ya mtaa. Wewe uone la kwamba mtaa unanyoka.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepinda. Mimi si nilikuwa nimenyoka na mambo yangu ya uumini. Natoka na Bible yangu, naenda hivi. Ile pia ilikuwa inamuuma nafsi.
Okay, anaona usafi huyu anatakiwa achafuliwe huyu.
Kule ni kunichafua.
Kashachafua brand yako.
Kashachafua brand, yani sijui anataka arudishe kitu gani.
Na wewe brand yako ulikuwa umeitengeneza kwamba wewe ni mama fulani anayesali, mtu mwenye imani, ukienda kila sehemu naenda unanyenyekea.
Kwa kweli yani mimi nilikuwa kiasi kwamba yani pale yani asikwambie mtu.
Na yule kijana Osama alianza kusema yule mama kweli kaokoka, sasa hivi amekuwa mtu mwema kweli.
Kosa mimi nilimuita nikampa niniliu.
Chakula kidogo kihela cha hapa na pale.
Kwa sababu nimemuona bado maisha yake anayumba yumba, afu mimi kipindi hicho ndio nilikuwa namshikia maisha yake, nikamwona anayumba fulani. Kwa hiyo ndo maana ile mimi nikamuita, nikampa nasaha, nikamwambia tuwe tunaendaga kanisani. Ili ndo tupate muda mimi na yeye, hata watu wasijue chochote.
Na kwenda maisha yenu kidogo alikuwa anaendaenda tu vizuri.
Maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri. Osam nilikuwa tunaelewana, anakuja, tunapiga story, ananielekeza mimi nina shida, nataka nikanunue hichi. Na mimi nikiwa nacho sina hiana.
Na lakini hujafanya naye lolote.
Sijafanya naye lolote.
Kwa kweli mbona sasa kama mnaangalia chini mama?
Amna mtangazaji. Kwa hiyo mpaka niseme jamani.
Si umesema unapiga naye tu story na yule ni kijana mdogo.
Amna, saa nyingine ndio hivyo.
Bahati mbaya, bahati mbaya zile.
Amna bahati mbaya.
Kwa hiyo sasa tueleweje hapo kuhusiana kwanza na Mama Salama? Yaani Mama Salama ni nini hasa kikubwa anachokutafuta wewe mpaka anakuwa anafanya yote?
Yule mama anatamani ninapopita na yeye apite. Kwa sababu haiwezekani mtu paka kupanda juu ya miti. Anachotegemea ni nini?
Anachotegemea ni nini? Kuchafua brandi au mimi nisipendwe au yani andakaje yani? Nashindwa kumuelewa. Yule ahamishwe mtaa.
Lakini wewe unavyoona vipi, amefanikiwa kwa kiasi fulani au hana lolote?
Kwa hili kashindwa kwa sababu mimi niko mbele za Mungu. Mungu mwenyewe ndo ananilinda. Huwa sijali wala nini. Niko na uumini na nitaendelea kuwa muumini. Yeye alitaka nikatishe mimi niende kwenye uchawi wake. Aka sipo huko.
Kwa hilo hajakukomoa.
Hajanikomoa hata bado. Hata bado hujanuna.
We nunu nunu.
Akanunie chooni.
Kwa hilo hujanikomoa.
Kwa ila hujanikomoa, mambo yangu yananiendea, nimempata mtumishi.
Khadija bwana. Ila hebu mchane ukweli Mama Salama. Wewe ongea kwenye kamera kama unaongea na Mama Salama tena kwa kumnyali kabisa.
Namwambia hivyo Mama Salama, asiyekula akashiba miguu yake anataka yote magaga kwa sababu ya kutafuta ya kwangu. Akae kwa kutulia. Sina shida naye, sina muda naye. Mimi mambo yangu japo yanaenda, nashukuru tu Mungu. Yeye tu utaka kunini kuweka viraka vyake vya nini kwenye ndala, maana mpaka ndala zake zinaota matobo kwa nyuma kwa sababu ya kunini kao opena za baa. So unajua opena ile ilivyo, ndio ndala zake zilivyo yule dada kwa kufuatilia mambo ya Mama Khadija. Nimemchoka. Nimemchoka, yani ananichafulia sana brand yangu. Kwa nini lakini? Sina raha, sina amani jamani kweli. Anipumzishe basi.
Ina maana bila wewe hapati story.
Yani ananichosha na zile nywele zake.
Ile nywele sisi nampendezaga sana lakini.
Nampendeza wapi nywele kama upukupuku ule wa nini sasa? Hivi angalia hair kama hii brand. Hii ni natural.
Ndio.
Natural hair. Sasa yeye umeona zile. Anahangaika mara marangi haya, mara marangi haya. Ya nini? Mi natural. So pia inavutia hivi pia nilivyo.
Mwenyezi Mungu anataka angalau wenye sura nzuri, sio kama yeye.
Nalipa, sinaonekana hivi jamani.
Lakini cha msingi aache kukufuatilia.
Acha tu kunifuatilia, sitaki, nimechoka naye. Tanzania ni nchi ya amani. Aniachie uhuru wangu. Haijakatazwa. Umri ni namba. Yoyote unaona naye sawa, kula. Kwa nini anichoshe?
Ili mradi tu uvunje sheria.
Sivunji sheria, sibaki, sikabi. Na enjoy tu.
Ukome.
Anikome.
Ila na wewe hivi vitu usingepunguza kidogo mamangu, angalau kidogo na ujistiri uwe mtu mzima, mtu mzima usiwe mtu mzima kireja.
Hajatokea kunistiri kwa kanisani na ningepata wangejuta, maana hiyo kwaya ningeigeuza kuimba ile mipasho. Maana kuna watu yani asikwambie wanafiki wako kila sehemu.
Mpaka kanisani?
Hey, hujawahi kukutana nao eh? Hey.
We.
Kuna watu wanafiki wakiongea wanaongea chini chini kwa utafikiri wana nini si afu wanapita.
Na wenyewe wachane sasa.
Wale nitaachana, muda wao bado. Waendelee hicho wanachokifanya waendelee, ila muda wao ukifika na trendishia. Tena nataja mpaka majina.
Wasijione miungu watu.
Wananichosha. Nikiingia kanisani wanaminyana kabisa, unaona kabisa yeye anamfinya mwenzie. Mimi ule unafikia mimi nishaka uswahilini. Kwa hiyo najua wote huu ni unafiki unaoendelea, huyu kanisema pale. Na hata ukinisema utaji jina, mimi nakuwa nishaelewa.
Kwa sababu wewe si mtu wa maovu.
Ni mtu wa Mungu.
Lakini sasa hivi ile tabia utapunguza au kidogo akipatikana
Sasa hivi mimi sina kabisa, ila akipatikana.
utajikaza kidogo, utapiga maombi.
Yani nikwambie nani mtangazaji. Kuna ile kifika nini umri. Kanisani ukienda una yale maombi. Bwana nitumikie mimi, nitafutie bwana mwenye hela, bwana mwenye gari, awe na maisha yake, nisipate tabu atakaponioa. Lakini ikifika umri kama kwangu mimi, pale maombi lazima abadilike.
We, unaombaje sasa?
Unikute sasa hapo nikwambie nikifika hapo kanisani, bwana yoyote hata kama amevaa jeje. Siongei sana mimi.
Hata kama amevaa jeje.
Yaani hata kama amevaa jeje, aje.
Aje tu.
Sitaki gari hapo yoyote utakayeniletea hapo, sitaki tena gari, si umri ushaenda tena.
Sasa utaki gari. Mwanya wa nini?
Taki habari za kusema sijui awe mrefu sana kitu kimeenda hewani.
Awe mrefu, sijui awe mfupi, sijui awe mpana, sijui ana kitambi, sijui yoyote, hata kama amevaa buti.
Aje. Okay, Mama Khadija, una neno la mwisho tunapomaliza?
Mimi nampa tu salamu Mama Salama.
Mama Salama, pokea salamu zako na iwe salama yako. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.